Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa popote pale ulipo. Tunakushukuru kwa kutune Fety Media. Kwa wewe ambaye umesubscribe tunakushukuru sana tu, lakini pia kwa wewe ambaye haujasubscribe pia tunakushukuru kwa kuungana na sisi. Hopefully kupitia video hii, kupitia habari hii moja kwa moja utafanya maamuzi yaliyokuwa mazuri kabisa ya kwenda kusubscribe na kutani on notification ili usipitwe na chochote wala lolote kutoka kwetu Fety Media. Mambo ni mengi sana, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na entertainment news, bila kusahau siasa. Jamani, siasa ni muhimu sana katika kujenga taifa, japokuwa inakuwa sio always, lakini tukijitahidi tunaweza kugusia gusia kwa at least pia wale wadau wa masuala ya siasa wenyewe wasijisikie wako wapweke kabisa. Tuko katika season hii tunaelekea katika masuala ya election Tanzania, lakini tutahakikisha kwa vyovyote vile tutapambana mpaka pale tuhakikishe na nyie mnapata kicho chenu. Lakini vile vile nikwambie usikae mbali, time ndio hii hapa, kaa na sisi kuanzia mida hii mpaka pale ambapo tutakuwa tuna sign out. Niko na mwenzangu humo atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini baadaye tutakwenda straight kwenye news ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo ambayo imezidi kumake headline huko, lakini licha ya hivyo pia ni story kubwa in town. Kuna story ambazo zina make headline lakini zinakuwa sio kubwa in town, lakini kuzungumzia hii imebase kote kubwa in town, lakini vile vile inazidi kutikisa vichwa vya watu wengi huko mtandaoni. Ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Habari za siku kidogo hapa.
Njema tu.
Okay, sawa sawa. Pengine kwa kuanza tungependa kujua unaitwa nani. Baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye ile big news ambayo tumewasogezea wadau wetu wa Fety Media kwa siku hii ya leo.
Naitwa Digwa Fix.
Sawa sawa.
Yeah.
Digo, wewe unajishughulisha na vitu gani hapa mjini?
Mimi hapa mjini nashughulisha masuala ya kudesign nguo na wadisainia wana sasa sana mimi ni wanawake na wanamuziki hawa wa kiume.
Ndio.
Like
Designer like unamstylish mtu au ndo unakaa kabisa kwenye cherehani kuchora picha kwamba anahitaji mshono wa aina hii na hii na hii, basi wewe unakuwa unafanya hivyo? Tuelekeze kidogo hapa.
mimi nakaa ni artist, nachora yani. Nachora nikishachora baada ya hapo na tafuta material ambayo mimi nimehitaji kutokana na mchoro moja kwa moja hapo. Na zoe mtu atakapokuja nikimwangalia tu hivi kama ni mwanamke, basi mchoro nikishachora hapo. Baada ya hapo naenda kutafuta material moja kwa moja napeleka kwa fundi.
Ndio. Kwa hiyo ni kuandaa mchoro pamoja na material, then unakuwa na fundi wako pale.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna hii big news ambayo imekuwa takriban siku sasa kama sio siku mbili tatu dhidi ya issue ya Manara pamoja na mke wake Zailisa. Si naita mke wake sababu pia hatujaona on public kwamba tayari talaka imetoka, licha kwamba tunakwambia ameachwa kwa talaka tatu, mengine mengi yameendelea huko, lakini kubwa kuliko ambalo linatikisa kwa sasa ni hili la Dulla Makabila kuachia ngoma yenye maazi fulani ambayo design kama yanawalenga wanandoa hao ambao walisumbua sana katika airlines huko. Ukiangalia hata walikuwa wameingia katika competition au katika mashindano ya kushindania kapo bora Afrika, Zailisa pamoja na Manara. So baada ya ngoma hii kutoka ya ndugu yetu Dulla Makabila, watu walikuwa tu wametumaini kwamba Dulla lazima ataachia ngoma kipindi hiki kutokana na hii situation ambayo inaendelea. Kwa upande wako nadhani je, yeye yuko sahihi kwa kutumia nafasi hii kwenda na upepo ili mradi pia azidi kuincrease something kwenye mfuko wake, au pengine ni ameamua tu kwamba ngoja mimi niende na upepo lakini pia nielimishe jamii, kwa sababu angalia hii ni kama ngoma yake ya tatu ambayo amewazungumzia hao watu.
Kwanza kutoa nyimbo Dulla Makabila kwa muda huu na wakati huu ipo sahihi. Ipo sahihi na ipo pande zote mbili sahihi. Upande wa kwanza kujipatia mwenye kipato, upande wa pili kufikisha ujumbe, umeona?
Kama kazi ya artist.
Kufikisha zims kwa hao wahusika. Na ndio maana hata toka chokochoko zinatokea tokea nani huo mtafaruko baina ya huyo ex wake Zailisa na Manara, yeye pia kuna maneno fulani aliyatoa kashfa kashfa. Na ndio maana ukisikiliza katika nyimbo yake moja kwa moja hii nyimbo amewalenga watu wawili hao.
Ndio.
Amewazungumzia hivyo. Na kingine pia amejua kucheza na time, nyakati. Umeona? Maana kutokana kwa sasa hivi watu ambao wanazungumziwa sasa ni hao wawili ambao wamekuwa wakigonga nani vichwa vya watu huko mtandaoni. Kwa kupitia hivyo na watu pia walikuwa wanasubiri sana kwa hamu kwamba Dulla Makabila je, Ni lipi ambalo atakuja nalo, atazungumza vipi. Na ni kweli kwa juzi leo ameachia ngoma, ndio maana watu ukiangalia katika ngoma yake ametoa masaa machache tu, lakini ukiangalia imeshika trending namba za juu kabisa, namba za mbele. Yote kwa yote basi juu watu walikuwa wamekaa attention kusubiria
Kitu kutoka.
kwamba Dulla Makabila atakuja na kitu gani au jambo gani. Na ni kweli Dulla Makabila naye pia hajachelewa, ametumia hiyo nafasi kufikisha ujumbe kwa njia hiyo hapo.
Ndio. Title ya ngoma Mwache Arudi Uswahilini. Kwa upande wako nadhani iko hiyo title imebeba maana ipi sahihi? Mwache arudi Uswahilini ni nani? Bado hajataja jina, lakini straight kama ni mtu ambaye una dini mbili anakuambia wenyewe, basi unaweza ukasema hapa rudi Uswahilini Zailisa. And Dulla Makabila alikuwa ametoa talaka mbili. Kisheria dini ya Kiislamu ni talaka tatu ndio mke unakuwa umeachana naye kabisa. Unafikiri kwa ndoa hii kuachika, Zailisa kupata talaka kutoka kwa Manara, je, itakuwa ni mlango wa yeye kurudiana na Dulla Makabila, au kutokana pia na fame ambayo yuko nayo sasa hivi ashikiki huko, ma followers milioni 1, which is not easy kuvipata kwa mtu tu wa kawaida. Kwa upande wako nadhani itakuwa simple kiasi gani kama ndo kweli wataweza karudiana?
Kwa upande wa kurudiana siwezi kuweka asilimia kubwa sana kama watarudiana, lakini kwa ukiangalia kwa kutokana na situation ambayo ipo, kurudiana ni ngumu sana kurudiana. Ni ngumu sana kurudiana, maana ukiangalia vitimbo alivyomfanyia, japokuwa unajua ni mahusiano pia, sawa? Hata kama watarudiana lakini ni ngumu sana.
Lakini pia watu wamezungumza kwamba Dulla like moyoni mwake still anampenda Zailisa, ndio maana haishi kumuimba, yani haishi kuzungumza chochote kuhusiana na huyo binti.
Unajua wanawake hawa hasa wanawake wa kibongo ni wanawake fulani ambao wanawake ambao wenye majina. Sawa, ukishapata mwanamke mwenye majina, alafu ni mwanamke, ukipata mwanamke fulani ambaye ni mtu ambaye azungumziwa sana, mtu fulani labda yani likitoka hili linakuja, likitoka hili linakuja hili, ni mtu ambaye shi kuzungumziwa. Kwa kupitia hapo basi hata pia yeye kuna muda anatumia chance sasa kutoka kwa mtu wake, basi hata kama akitoa basi nyimbo lazima mtaje. Sasa kitendo cha kumtaja pale, mashabiki wake na watu na mafansi wake wote wanaanza kujaji kwamba kwa nini mtaje huyo mtu huyu? Basi inawezekana bado anampenda.
Sawa.
Kumbe ni nyakati kwamba hizo huyo mtu wake yupo katika situation gani? Ni mtu wa matukio tukio, ni mtu ambaye anazungumziwa zungumziwa mdomoni sana mwa watu. Kwa basi naye anatumia upepo wa huo.
Hapo hapo kuna hili ambalo tumeona ndugu yetu wamepata kulipublish huko likimuhusu zaidi Zailisa kwamba anaandaa usiku wa talaka, yani like celebration ya kusherehekea talaka kutoka kwa Haji Manara. Kwa upande wako unaona imekaaje kaje? Na tumeona wameandaa kabisa grupu pale watu au familia ya Lamata Village ndo wako wengi sana waki kama kumpa company kipindi hichi ambacho Zailisa anapitia na nini, lakini she is happy, hajaonyesha kama amekasirika au ana huzuni. Japo kwambia moyo wa mtu kichaka, we don't know ndani ya moyo wake kitu gani anakifeel, lakini pia hivi vitu ambavyo vinaendelea kuanzisha group au kuunda group la usiku wa talaka, hii imekaa kaaje kwa upande wako unavyoona?
Mimi kwa upande wangu hapa naweza nikazungumzia kuandaa hiyo celebrate hiyo ceremony hiyo kwa upande wa Zailisa. Kiukweli kwa mtu ambaye labda alikuwa ni mume wako, mmefunga ndoa, kama alikuwa anampenda kweli kweli toka moyoni, hauwezi kufanya kitu kama hiki.
Ndio.
Na huenda labda ikichukua muda mrefu sana, watu wengi sana baki huwa wanabaki na majonzi, lakini amefurahia. Kwa hii inamaanisha kwamba hata kama labda alikuwa anampenda, lakini inawezekana labda vituko labda alivyomfanyia labda ndo anafanya hivi, au ni ile tu kwamba jamii labda ijue kwamba yeye katika moyo wake I'm happy ponomo, umeona? Hii anaweza kafanya kitu kama hicho hapo, imradi tu jamii iweze labda kujua kwamba japokuwa ameachana, yeye apitii katika huzuni wote ule. Hiyo inawezekana. Na ndio maana amua atengeneze hiyo party, mradi tu watu wasipate kumzungumzia kwa mabaya kwamba kwa saizi labda ndio hivyo ana jipya sijafanya nini, basi amua atengeneze kitu kama hicho hapo.
Atachuna na nini? Sawa sawa. Kuna hili pia ambalo tungependa kuligusia gusia kumwishoni. Kumetokea watu wanamshauri Manara kwamba ikitokea pia nafasi ya wewe kuoa tena basi atafute mtu wa lika yake, kwa sababu wanawake wengi inavyoonekana waliopita hapo wengi walikuwa ni vijana au unaweza sema ni mabinti ambao pia damu bado inachemka. Lakini kwa upande wako pengine ushauri kwa Manara kwenye swala zima la mahusiano, japokuwa nakwambia mahusiano huwa hayashauriki sana, lakini kwa haraka haraka unavyomuona Manara pale, baba mtu mzima mwenye watoto wakubwa kabisa, unamshauri nini Pengine akipata nafasi ya kuja kuoa tena mwanamke mwingine.
Mimi namshauri kwamba apate tu mwanamke ambaye atakuwa sahihi, lakini siwezi kusema mwanamke apate mwanamke mwenye umri fulani. Umri sio tabia ya mtu.
Ndio.
Na ukumbuke pia katika umri huo kuna kwa msemo mmoja hivi washasema wahenga kwamba sio kila mzee mwenye mvi wa kumuomba ni wa kumfuata na kumuomba ushauri. Ukumbuke mzee alikuwa ni kijana, kama alikuwa ni kijana, kama basi alikuwa tabia mbovu, akazeeka na tabia zile mbovu zile, basi naye pia anaweza kawa ushauri wa kijinga. Ila kama alikuwa ni kijana mwenye maadili mema na akaendelea kukua na mpaka uzee wake kama maadili mema, basi utapata jambo jema.
Ndio.
Kwa masuala ya kuoa, mimi naweza nikasema kwa, yani ninazungumzia kwamba hapo inatakiwa tu apate mwanamke ambaye atakuwa mwenye busara, lakini siwezi kumtajia namba. Kwa sheria za nchi ya Tanzania mwanamke umri wa kuolewa unafahamika. Kwa hiyo siwezi kumlimiti namba kwamba kuanzia umri huu, kuanzia umri huu, umri huu. Ukisema kwamba kuanzia si nani mwanamke wa rika yake, ni wanawake wangapi wana umri kama yeye wapo, lakini mambo yao ni ya ovyo.
Ndio.
Ni wengi sana. Kwa hiyo mimi na kwa ushauri wangu mimi naomba tu kama atahitaji kuoa asipende kukurupuka. Japokuwa kuna wengine huwa wana tabia kuficha makucha. Kikubwa tu aombe Mwenyezi Mungu ampate mke bora. Na yeye kama ana mapungufu yake atakiwa ajirekebishe.
Sawa sawa.
Ni wanawake wengi sana nyuma hapo wamepita, ameachana nao.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama naye anakuwa na kasoro hapo atakiwa ajirekebishe.
Nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuungana na mimi kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa muda wako, lakini siishie kukushukuru wewe tu, nikushukuru pia na wewe ambaye unatufuatilia, umetufuatilia toka hapo mwanzo mpaka sehemu hii hapa. Tunakushukuru sana. Aha, na tunakupenda sana. Fety Media better.